Bruce Lee huenda hayupo nasi tena, lakini sifa yake inaendelea kuwepo kupitia Zainab Saleh. Baada ya kuhamasishwa na mwigizaji huyo mashuhuri wa filamu akiwa mtoto, Zainab Saleh aliibuka kuwa mchezaji wa karate anayeshikilia mkanda mweusi na leo ameandaa shindano la kila mwaka la karate kwa wanawake nchini Nigeria.
We started about 2014.
Tulianza karibu mwaka wa 2014.
Bruce Lee was my influence.
Bruce Lee alikuwa mshawishi wangu.
I mean, I watched a lot of Bruce Lee movies, and the good thing about it was that he inspired me.
Yaani, nilitizama filamu nyingi za Bruce Lee, kamwambia baba yangu nataka kufanya karate kama huyo mtu.
And I just said to my dad, I want to do karate like that man. One of the major issues that we do have with our women is the skills at that point in time.
Mojawapo ya matatizo tunayoshuhudia kwa wanawake wetu ni ujuzi katika wakati huo, na tulitaka kujaribu iwezekanavyo kuinua uwezo wao kiufundi.
And we wanted to try as much as possible to raise their technical abilities. And then another thing that was always at the back of my mind was getting the woman to learn karate so she can learn self-defense.
Kitu kingine ambacho kilikuwa akilini mwangu ni kumfanya mwanamke huyo ajifunze karate ili ajifunze kujilinda mwenyewe, kwa sababu kuna maovu mengi katika jamii.
Too many ills in society.
Kila mwaka tangu 2014, Zainab Saleh amekuwa akiwaalika wasichana kutoka mataifa jirani.
The gold medalist, Ibe Chinenye Nancy.
The event is because we usually come here to know about the level of our athletes.
Mashindano haya ni mazuri sana. Kwa kawaida sisi huja hapa kujua kuhusu kiwango cha wanamichezo wetu.
Katika ulimwengu uliojaa maovu ya kijamii, karate hasa kwa wasichana hawa ni zaidi ya mchezo, kwa sababu ni mbinu ya kujilinda.
Thank you very much.
This is a golden medal.
Hii medali ya dhahabu nilishinda katika mashindano ya wasichana ya kumite kilogramu 48.
I won it for Kumite Girls minus 48 kg championship. It is first, so I put first in the competition.
Ni ya kwanza, kwa hiyo nilimaliza wa kwanza katika mashindano hayo.
It's important that we continue supporting this.
Ni muhimu kuwa tutaendelea kuliunga mkono hili.
Girl child has had incidences or reports of unsavory incidents.
Mtoto wa kike amekuwa na matukio na ripoti za matukio yasiyopendeza.
So we thought, look, it's good to support what she's doing.
Tuhakikishe kinaanzishwa na kisha kukikuza ili kushirikisha sehemu kubwa ya jimbo hili.
She's teaching martial arts, but we take it down on self-defense. Make sure this is established, then grow it to cover more of the state.
Bila shaka ni shindano pekee la karate kwa wanawake katika Afrika Magharibi, na Zainab Saleh ana matumaini kuwa ipo siku ambayo shirikisho la karate duniani litafika Nigeria kwa ajili ya kushiriki michuano yake ya kila mwaka ya karate.
In tatami.